Mzazi wake Naveen Isaac Mwanga. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu hatua tuliyofikia sasa hivi ni juhudi za wazazi. Sitaki kuongea sana, atajitambulisha mwenyewe ili muweze kuona mtoto ameendelea vipi, kwa sababu alikuwa hawezi kutamka hata A hata A. Najua inaumiza sana mimi kama mzazi na wazazi wenzangu pia. Ni kitu ambacho it might look impossible, lakini inawezekana na it is possible. Narudi kidogo nyuma, wataalamu wamezungumza, wametuelewesha kwamba watoto wanafanyiwa upasuaji, lakini pia ina pasenti ndogo sana. Upasuaji inabeba 20% na pasenti 80 inayobaki ni kwa ajili ya speech therapy. Nikiulizwa mimi what is cochlear implant, swali ambalo jibu ambalo mimi nitakalolitoa ni kwamba cochlear implant is a tough journey. Nashangaa kuna mzazi amesema ni rahisi. Sidhani kama ni rahisi. Kwa sababu gani? Cochlear implant plays two parts. Ina upasuaji alafu ina speech therapy. Na wataalamu wametuelewesha kwamba speech therapy sio kwamba ni speech plain. Inaitwa intensive speech therapy. Kwa maana inahitaji commitment, inahitaji care, inahitaji attention, inahitaji your presence, inahitaji kwa ujumla vitu vingi ili mtoto aweze kusimama na kuongea mbele za watu. Sasa sio watoto wote waliofanyiwa upasuaji, sio watoto wote waliofanyiwa cochlear implant ni watoto ambao wamefanikiwa. Swali inakuja kwamba shida ni nini? What is the problem? Kwa nini watoto wote waliofanyiwa upasuaji hawana feedback nzuri? Labda tujiulize wote hilo swali. Kwa nini? Ni kwa sababu hawatimizi speech therapy. Wataalamu wametuelewesha kwamba upasuaji inachukua 20% na 80 ni speech therapy. Ina maana kwamba ili speech ikamilike, cochlear implant plays two role: upasuaji pamoja na speech therapy. For it to be complete, you have to fulfill the two parts, au sio jamani? Na sisi tunataka maendeleo ya watoto wetu.
Naitwa Naveen Isaac Mwanga, nina miaka 6, naishi Dar es Salaam. Baba yangu mimi anaitwa Aisha, mama yangu mimi anaitwa Linda Goso. Nina kaka wawili, kaka mkubwa anaitwa Junior, kaka mdogo anaitwa Bryson. Nimevaa mashine ya cochlear implant, nasikia vizuri.
Haya, nataka nimuulize maswali ili muweze kujua amefikia hatua gani. Okay? Ukivua mashine na vini inakuwa kwanza umevaa nini? Umevaa nini? Hii hapa nini?
Nimevaa mashine ya cochlear implant,
Okay, inasaidia nini hiyo mashine?
inasaidia kusikia.
Kusikia eh? Ukivua mashine inakuwaje? Hebu vua mashine. Ukivua inakuwaje?
Nikivua mashine sisikii.
Okay, haya rudisha. Haya, hii mashine mpya eh? Mashine ya zamani kulikuwa na mashine mbili, si ndio?
Ndio.
Mashine ya zamani na mashine mpya. Mashine ya zamani ilikuwaje?
Mashine ya zamani ilikuwa ina kamba,
Alafu
ilikuwa ina betri.
Ilikuwa ina betri eh? Na mashine mpya ipoje?
Haina kamba, haina betri.
Okay. Ah, niambie sasa, tuzungumze afya kidogo. Unakunywa maji baridi wewe?
Hapana. Sinywi maji
Ya baridi eh?
Sinywi maji ya baridi. Na kunywa maji ya vuguvugu.
Kwa nini?
Kwa sababu nitakohoa.
Utakohoa eh? Okay, na TV, unaangalia TV karibu?
Hapana. Siangalii TV karibu. Nitaumia macho.
Utaumia macho eh? Vizuri sana. Haya, waambie sasa wazazi, ukiamka asubuhi unafanyaje kwa kawaida?
Nikiamka asubuhi, Nashuka kitandani, alafu naenda kupiga mswaki. Nikimaliza kupiga mswaki, naenda kuoga, naenda kuvaa uniform.
Inatosha. Asante.
Nashukuru sana Mama Nalvin pamoja na Navin, lakini sasa kuna dada mwingine pale, yeye ana salamu zake anataka ampe Profesa Mselu, amesema ni babu yake.
Ndio.
Karibu sana.
Wazazi wote, mimi naitwa Salma Shabani Mayao, nina miaka 10, nimezaliwa mwaka 2002, ninasoma darasa la 5 shule ya msingi na shule ya msingi Maji Matitu Mbagala. Mimi natumia kifaa cha kusikia, nimewekewa mwaka 2006. Nashukuru serikali ya Tanzania kwa kunipa hiki kifaa cha kusikia. Nashukuru hospitali ya Taifa Muhimbili. Pia napenda kumshukuru mkurugenzi wa hospitali ya Taifa Muhimbili. Naombea kwa Mungu wadogo zangu hawa waje waongee wawe kama mimi. Shukrani.
Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha kabisa, siku ya furaha kabisa kwa sisi sote tulioko humu, kwa wazazi, kwa hawa watoto wetu, wajukuu wetu, kwani hakuna kitu ambacho kinampa mzazi amani mtoto wake akiweza kuongea, akiweza kusikia, na hivyo kuwa na nafasi ya kuishi maisha ya kawaida. Ni jambo kubwa sana, na wote tunabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuliwezesha hilo. Mwaka 2017 Wizara ya Afya kupitia Hospitali ya Taifa Muhimbili iliazimia kwamba italeta huduma za kibobezi hapa nchini. Mojawapo ya huduma ambazo iliamriwa wakati huo ilikuwa ni upandikizaji wa vifaa vya kusikia au cochlear implant, kwa sababu sasa hivi duniani inajulikana kwamba kwa mtoto mwenye matatizo ya kusikia, kama akipandikizwa hiki kifaa kwa wakati husika, ataweza kuishi maisha kama kawaida na kuachana au kuepuka changamoto za kuwa kiziwi au za kutosikia na kutoongea. Wakati huo tulipoamua kwamba cochlear implant au kifaa cha usikivu kitakuwa ni mojawapo ya huduma ambazo tutazileta kwa wananchi, wagonjwa waliokuwa wanahitaji huduma hii walikuwa wanawekewa nje, na hii ilikuwa na changamoto kubwa sana, mojawapo ikiwa ni gharama kubwa ambayo ilihitajika hawa watoto pamoja na wazazi wao kwenda nje ili kusudi kuwekewa. Na kwa kufuatana na tiba ya matatizo haya au ya ugonjwa huu, haikukwenda nje mara moja tu kulikuwa hakutoshi, inabidi mtoto aende zaidi, wakati mwingine zaidi ya mara mbili au mara tatu, na hii ilikuwa inaongeza gharama kubwa sana, na hivyo kufanya Watanzania wengi wasifaidike na huduma hii. Kwa hiyo maamuzi hayo yalikuwa ni kutoa au kupunguza hizi changamoto ambazo zinafanya watoto wengi zaidi wa Kitanzania, watoto wa kawaida kabisa, wenye matatizo haya wasipewe hii huduma. Ni furaha kubwa sana kwamba katika safari hii leo hii tunapoongelea kuna Watanzania 55 watoto wetu, wajukuu wetu ambao wamefaidika na huduma hii. Na tumesikia ushuhuda hapa, wanaongea vizuri na kusikia vizuri, na hivyo kuwafanya waweze kwenda na maisha ya kawaida, kwenda shule za kawaida kabisa na kuishi maisha ya kawaida. Hiyo ni faraja kubwa sana. Katika kuleta hii huduma hapa, wastani wa mtoto mmoja kupata hiki kifaa na huduma zinazohitajika umeteremka kutoka zaidi ya shilingi milioni 100 wakati ule watoto wanaenda nje na kufikia wastani wa shilingi 40 milioni, nyingi zikiwa ni kwa ajili ya gharama ya hiki kifaa. Na kwa kupunguza gharama hii katika hii miaka 5 ambayo hii huduma imekuwa inatolewa hapa, tumeweza kufanya kufikia namba ambayo ilikuwa imefikiwa kwa zaidi ya miaka 15. Na tunategemea au tungetegemea isingekuwa COVID ambayo ilipunguza kasi yetu kwa miaka 2, leo tungekuwa tumehudumia watoto wengi zaidi. Safari hii imekuwa na changamoto zetu zilizopo, lakini nataka tu kutoa shukrani kwa ambao wametuwezesha kufika hapa. Kwanza nitoe shukrani kwa serikali ya Tanzania na kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amehakikisha kwamba hospitali zitaendelea kupata hivi vifaa au vifaa tiba vinavyohitajika ili kusudi kutoa tiba ambayo inahitajika kwa Tanzania. Na katika mwendelezo huu leo hii tunawasha vifaa kwa watoto 6, watoto 7 ambao tuliwafanyia wiki 2 zilizopita. Kwa hiyo shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais, na kwa niaba ya hawa watoto shukrani zetu kwamba tunaendelea na tunapata nafasi ya kuendeleza huduma hizi. Lakini katika hii pia tumekuwa na washirika. Tumekuwa na washirika kutoka nje ya nchi ambao wametusaidia kuwafundisha wataalamu wetu hapa, kuwapa uwezo na ujuzi wa kuweza kufanya hizo operation. Na sasa hivi zaidi ya 90% za huduma za upasuaji zinazohitajika zinafanywa na wazalendo wakiongozwa na Dr. Mbawala hapa. Tunakushukuru sana Dr. na wataalamu wenzako ambao mnawezesha hii kwenda, na naomba tuendelee na juhudi hizo. Niwashukuru mshirika wetu ambaye amekuwa karibu kabisa, karibu kabisa kabisa kuwa nasi bega kwa bega bila kuhitaji malipo ya aina yoyote, ndugu yangu hapa wa kampuni ya Earwell. Asante sana na naomba tumpigie makofi. Yeye kwa namna moja au nyingine amekuwa ni kiungo muhimu sana, kiungo muhimu sana wa kuhakikisha kwamba hii shughuli inafanyika hapa Muhimbili kwa mafanikio, na ni mfano mzuri sana wa mahusiano kati ya private au taasisi za kibinafsi na za public, taasisi za serikali, ambayo kwa Kiingereza inaitwa public Public private partnership, na ambayo serikali ya awamu ya sita imetuagiza kwamba tu explore, tutazame namna gani tunaweza kuboresha huduma tunazozitoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na mfano hai uliopo ni wa mashirikiano yetu na kampuni ya ndugu yetu. Asante sana. Wote hawa kwa namna moja au nyingine wamefanya tukaona haya mafanikio ambayo leo tunayaona hapa. Lakini kama ushuhuda ulivyotokea, ulivyosema, ulivyotueleza, kazi kubwa inabakia kwa wazazi, kwa sababu hawa wazazi ndio wanakaa na hawa watoto nyumbani, ndio wanatakiwa wawe mstari wa mbele kuwafundisha, licha ya kwamba hapa watakuwa wamefundishwa na wataalamu wetu, lakini hii ni kwa muda mfupi tu, muda mrefu wanakuwa katika care ya wazazi. Na niwashukuru wazazi wote, nyie mmechukua hilo jukumu kwa mikono miwili na tunaona mafanikio haya, kwa sababu kama nyie mngesema ametibiwa mkaacha, then tusingeona haya mafanikio tunayoyaona leo. Naomba tujipigie makofi. Kufuatana na mafanikio haya ambayo leo tumeyapata katika hii huduma ya upandikizaji sikivu, vifaa vya kusikia, wenzetu, majirani zetu wamekuwa wanakuja kujifunza kwetu kuona haya mafanikio, ili kusudi na wao wakaanzishe huduma hii za namna hii kule kwao, kwa sababu nao wana changamoto hizi. Na katika spirit ya ushirikiano tumekuwa tunashirikiana nao ili kusudi nao waanzishe wakatatue changamoto walizonazo. Lakini mafanikio haya ya hili zoezi la kupandikiza vifaa vya kusikiza vimefanya wale wataalamu wenzetu, kile kiwanda kinachotoa hivi vifaa, kuichagua hospitali ya Taifa Muhimbili kuwa kituo cha umahiri ambayo kwa Kiingereza inaitwa Center of Excellence katika kanda yetu hii, ambayo sasa itakuwa inafundisha wataalamu kutoka nchi mbalimbali katika ujuzi wa kutibu, kuweka hivi vifaa, lakini na matatizo mengine ya kusikia. Hii ni heshima kubwa sana, lakini pia ni faida kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu sasa tutaweza kutrain au kufundisha na kuwapa ujuzi wataalamu wetu ambao wataendelea kuwatibu Watanzania. Nia ni kwamba huduma kama hizi zitolewe pia kwenye hospitali nyingine za rufaa kama Bugando, KCMC na nyingine, ili kusudi Watanzania wasiwe na umuhimu wa kuja hospitali ya Taifa Muhimbili kutoka huko wanakotoka, kwa sababu wengi wametoka nje ya mkoa huu. Uwepo wa hii eneo la kufundishia hili litaifanya hiyo hospitali ya Muhimbili iwe mbele sana katika kutatua matatizo ya kusikia na kuongea katika ukanda wetu huu, na hii imetokana na mafanikio tuliyoyapata baada ya kuintroduce hii. Nimalizie tena kwa kutoa shukrani kwa wahusika wote waliohusika na kuahidi kwamba hospitali ya Taifa Muhimbili itaendeleza juhudi hizi.
Lakini nimesahau kutoa shukurani. Wanasema ukipewa fadhila lazima utoe shukurani. Kati ya hawa watoto 56 ambao wamefanyiwa, wapo wagonjwa 4 waliojilipia wenyewe au mwajiri wao aliwalipia. Watoto 4 tu kati ya hawa 56. Na kati ya hawa 4 mmoja wao alikuwa anatoka nchi ya Rwanda. Maana yake sasa pia tuna watu wanatoka nchi za jirani kuja kupata hii huduma hapa badala ya kuifuata India. Wagonjwa 5 walilipiwa na Msamaria mwema Mtanzania aliyeko hapa Dar es Salaam, lakini ambaye tangu anatoa hizo hela ambazo alitoa shilingi 150 milioni za kununua vifaa, hakutaka jina lake lijulikane. Na labda humu ndani kuna ambao wamepata huo msaada. Tufanye nini? Tumwombee kwa Mwenyezi Mungu pale alipotoa afanye nini? Amuongezee. Ningependa sana kumtaja, lakini mojawapo kitu ambacho alisisitiza wakati tunapokea huu msaada ni kwamba asitajwe sehemu yoyote kwamba ni nani, yeye ni nani aliyetoa huu msaada. Lakini nafikiri hapo alipo hatakuja kupata shukrani zetu ambazo tunazitoa hapa kwa moyo mkunjufu. Watoto waliobaki kati ya hawa 56 ambao ni watoto hawa ni 9 tu, kwa hiyo watoto 47 walilipiwa na serikali ya Tanzania. Kama nilivyosema, awamu ya 6 imekuwa inatoa rasilimali fedha na rasilimali ya vifaa tiba ili kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaendelea. Na kwa hiyo utakuta watoto zaidi ya 90% wamelipiwa na serikali ya Tanzania. Na kwa mara nyingine nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ufadhili kwa hili jambo ambalo linafanya hili zoezi liendelee. Katika kutoa hizi huduma hapa, kama hawa wajukuu wetu, watoto wetu wangeenda nje kwa gharama ambayo nimeisema, lakini wakafanyiwa hapa kwa hawa watoto, serikali ya Tanzania kupitia Hospitali ya Taifa Muhimbili imeokoa bilioni 5 na milioni 600. Maanake hizi zinaweza zikarudishwa humu zikasaidia watoto wengi zaidi. Hivyo basi, naomba nimalizie kwa kusema kwamba hawa watoto ni wengi, lakini sio wengi. Tunajua hili tatizo ni kubwa katika jamii, lakini wataalamu wanatuambia kwamba kama mtoto akiweza kugundulika mapema, matokeo yake ni mazuri zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, kwa watoa huduma za afya kwamba mojawapo ya vipimo ambavyo tunatakiwa kufanya ni kuona kama huyu mtoto anasikia vizuri au asikii vizuri, ili kusudi afanyiwe vipimo na tatizo lijulikane mapema, aweze kufaidika na huduma hizi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.